Sitaki watoto wangu muishi maisha ya shida. Madam niko hai, hamtapata shida.
Hizi ni siku ambazo zilikuwa njema kwetu na Mungu alituangazia nuru njema. Tulikuwa na wazazi wetu. Baba yetu na mama yetu walitupenda sana. Hapa ni mezani tupo kupata chakula cha usiku. Baba na mama walinifurahisha sana. Sikuwahi kufikiria kwamba kuna siku mimi nitakuja kuwa yatima. Lakini ya Mungu mengi. Furaha hii ya mimi na mdogo wangu tunapofurahi hivi, sikuwahi kufikiria kama kuna siku tutakuja kuikosa. Mungu, kwa nini uliamua kuchukua wazazi wangu? Angalia tunavyofurahi, angalia tunavyocheka, lakini Mungu umechukua faraja yangu.
Ha, we nini shuleni saizi?
Mama, nimefukuzwa hela ya ada shule.
Mwanangu. Umefukuzwa ada shuleni mwanangu? Wala usijali, ngoja niende benki nikakuchukulia uende shuleni mwanangu, usikose masomo. Unasikia mwanangu? Wala usijali, ngoja nikakuchukulie hiyo pesa nikakulipia ada yako. Mwanangu umekula?
Hapana.
Hela niliyokupa kale shuleni.
Amechukua dada hela.
Amechukua hela dada. Sasa nitakapokuletea hela ya ada nakuletea na hela ya kula. Unasikia mwanangu?
Nini sasa shuleni? Nini? Sasa nikamwambie mama. Mama, mama.
Nini mwanangu?
Iwe vitakataka vimerudi.
Vimerudi? Kwa nini wamerudi saa hizi?
Tena vitaniona, ngoja.
Jamani, kuishi na watoto yatima kazi jamani, asubuhi na mapema hii. Kwa hiyo wameacha masomo darasani, wameamua kurudi. Kisa wanataka chai. Sasa na chai hawapati na wanarudi shuleni bila kula chakula. Mimi sio niliyowaua wazazi wao, watajua.
Wataniona.
Sasa ngoja wafike. Nyie nini shuleni?
Nimefukuzwa ada.
Mmefukuzwa ada shuleni? Kwa hiyo mmeamua kuja huku. Kwa mlivyofukuzwa ada mkajua hela zipo huku nyumbani eti. Na wauliza nyie, naongea na nyie, mlivyofukuzwa ada shuleni mkajua hela zipo nyumbani mnazikuta.
Na mmoja na washangaa.
Eh?
Mbona baba na mama waliacha mali nyingi sana?
Nyingi sana, kwa hiyo nashindwa kutulipia ada.
Kwa nini mnashindwa kutulipia ada?
Baba na mama waliacha mali nyingi wanashinda kutulipia ada. Baba yenu aliwaandikisha kusema mama yenu nimewachia hela. Sasa kwa taarifa yenu, kwanza moja, hawa wazazi wenu sikuwaua mimi. Mnanielewa? Wazazi wenu sikuwaua mimi. Ninachotaka muda huu na saa hii, nendeni shuleni.
Tusaidie mama mdogo.
Sasa kwa taarifa yenu, baba yenu hakuacha mali hapa. Na hapa ni kazi tu, kwa sababu mmewahi kurudi shuleni na nyie mlijua kabisa mkitoka huko shuleni mnafika hapa mnachukua pesa. Sasa hapa ni kazi tu. Kuanzia sasa chukueni nguo nendeni mkafue. Mfue nguo za mwanangu. Mfue nguo za mwanangu, mfue nguo za kwangu. Mkimaliza hapo pigeni deki, mkimaliza kupiga deki mwagilieni maua, mkimaliza ingieni kulala na chakula. Kwa taarifa yenu hamli hadi mumalize kazi zote. Mpo?
Duniani kuna mengi, na katika wingi wa mengi hayo mojawapo ni hili. Kwa nini unakosa utu kwa kile kisichokuwa damu yako? Unanyanyasa kiumbe cha Mungu kisichokuwa na hatia kama umezaliwa na mnyama. Inaniuma sana pale ninapoona mtoto yatima ananyanyasika. Sisi Watanzania tujaribu kukomesha vikali manyanyaso kama haya. Hebu tujaribu kuwa na utu na huruma na kuwafariji na kuwatia moyo yatima. E Mungu, wasaidie yatima, wasikate tamaa.
Wengine walia kulala, wengine walia msaada, wengine walia makazi, wengine walia chakula, wengine walia kulala, wengine walia msaada.
Wasaidie, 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 wasaidie Baba, wasaidie, wasaidie, wasaidie Mungu, wasaidie.
Enyi wazazi wa kambo, mwatesa yatima. Enyi wazazi wa kambo, mwatesa yatima. Nao ni watu mbele za Mungu, tena wana haki mbele za Mungu, msiwatese. Wanalia, yeah, yeah, yeah. Wanalia, yeah, yeah, yeah. E Mungu, sikia kilio chao.
Hawana baba wala mama, e Bwana wasaidie, wewe ndiwe msaada wao, e Bwana wasaidie. Hawana baba wala mama, e Bwana wasaidie, wewe ndiwe msaada wao, e Bwana wasaidie. Wameumizwa sana na maneno ya watu, wameumizwa sana na maneno ya walimwengu, wameumizwa sana na maneno ya watu, wameumizwa sana na maneno ya walimwengu.
Ondoa, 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 ondoa. Ondoa, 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 ondoa Baba, ondoa Yesu, ondoa Mungu, ondoa wewe. Walikula vizuri, leo wala majalalani. Walilala pazuri, leo walala mitaloni. Walikula vizuri, leo wala majalalani. Walilala pazuri, leo walala mitaloni. Mali zao mmechukua nyinyi ndugu zao, mali zao mmechukua nyinyi ndugu zao. Wakija kuomba chakula mwawanyima, wakija kuomba mwawafukuza kama mbwa. Kuna siku watoto wenu wataitwa yatima na watateswa kama mlivyo.
Wameniacha. Walipokuwepo nilithaminiwa sana, lakini kwa sasa thamani yangu haipo tena. Nisaidie Yesu, sina kwa kwenda, wewe ndio kimbilio.